Kilave.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 84 lipate majibu ya serikali.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dorothy George Kilave, mbunge wa jimbo la Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha wananchi wa kata za Buza, Vituka, Makangarawe na Sandali katika manispaa ya Temeke wanapata huduma ya maji, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa usambazaji maji wa Jet Buza ambao hadi kufikia mwezi Agosti 2023 utekelezaji umeweza kufikia asilimia 30 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024. Mradi huo utanufaisha wananchi zaidi ya 173,810 wa kata hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha katika kuboresha huduma ya maji kwenye mkoa wa Dar es Salaam, serikali katika mwaka wa fedha 2023/24 itaanza utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji utakaonufaisha jimbo la uchaguzi la Temeke, kata za Buza, Vituka, Makangarawe na Sandali pamoja na majimbo mengine matano ya uchaguzi ya Kibamba, Ubungo, Kinyerezi, Ukonga na Ilala. Kazi zilizopangwa kufanyika ni pamoja na ujenzi wa tenki la lita milioni 9 eneo la Bangulo na ulazaji wa mtandao wa mabomba wa umbali wa kilomita 124. Mradi huo unatarajiwa kukamilika ifikapo Disemba 2024.
Kilave.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini je, sasa serikali haioni iko haja ya visima vile ambavyo vilichukuliwa na DAWASA ndani ya mkoa wa Dar es Salaam viweze kurudishwa mikononi mwa wananchi, kwa sababu tangu vilivyochukuliwa mpaka sasa hakuna marekebisho yoyote, na ndio maana tunakosa maji mahali pengine, kwa sababu visima vilikuwa ni vingi, lakini DAWASA havifanyii kazi. Hivyo virudishwe kwa wananchi ili maji yaendelee kupatikana kulingana na hizi asilimia 30 mlizosema mpaka sasa yanapatikana. Lakini swali langu la pili, je, lini serikali sasa mtarekebisha au mtaweka mabomba yaliyochakavu ya zamani sana ambayo sasa hivi yanatiririsha maji tu na ni upotevu tu wa maji kwa serikali? Lakini sasa tuombe muweze kuyarekebisha na wananchi tuendelee kupata maji masafi katika mabomba ya majumbani. Asante sana.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dorothy Kilave kama ifuatavyo. Visima vilivyochukuliwa kurudishwa kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, visima hivi vilichukuliwa kwa sababu za kifundi. Sasa hivi namna ambavyo kwa mfano Wizara ya Afya inaweza kumiliki hospitali zake, na sisi Wizara ya Maji tunahitaji kumiliki vyanzo hivi vya maji vyote ili viwe chini ya uangalizi wa wataalamu wetu. Kwa hiyo cha kufanya hapa, hatutavirudisha kwa wananchi, bali tutaongeza nguvu kuhakikisha visima hivi vinakwenda kutumika na kuongeza usambazaji wa maji kwa wananchi. Kubadili mabomba chakavu, tayari hili lipo kwenye mkakati wa mwaka huu wa fedha 23 na 24. Utaona Mheshimiwa mbunge kazi huko namna ambavyo vijana wanachakarika, na nimpongeze sana CEO wa DAWASA, ameingia kwa kasi na watendaji wake wote wanafanya kazi kwa kasi. Na wiki iliyopita nimefanya ziara pamoja na DAWASA maeneo haya yote ninayozungumzia Mheshimiwa Kilave nimeweza kuyapitia.
Mheshimiwa Waziri, hivi visima toka mchukue, hivi mmefanya tathmini ufanisi wake? Visima hivi vote vya wananchi ambayo DAWASA amevichukua, mmefanya tathmini yoyote? Mheshimiwa Waziri, visima hivi vote vimekufa, vote katika jimbo la Ilala. Mnawapa tabu wananchi, mmejiongezea mzigo for nothing. Tunaomba mfikirie upya namna kurudisha visima hivi kwa wananchi ambavyo wanavimaintain na wanavifanyia kazi.